Yes, majina yangu yanafahamika kama Idris Mohamed. Natokea katika kikundi cha Ruto 10 bila breki, na leo tumekuja hapa mji wa Maungu kuangazia kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali yetu ya mstahiki William Ruto, ambapo kama unavyoona ni jengo la kisasa la milioni 70, na ukiangalia hii ni faida kubwa kwa wafanyabiashara wa Maungu na viunga vyake. Na ukiangalia pia hii soko itakuwa na stalls 200 hapa chini. Hakuna soko ishaikuwa hapa Maungu yenye stalls 200. Kwa hivyo tuko hapa tunaangazia, tunasema ya kwamba ndio maana tunasema Ruto 10 bila breki. Tukiingia ndani, nataka mwelekezi wangu akinipeleka ndani, kuna stalls 200 kama mnavyoona. Hii ni jengo ambalo linaendelea kujengwa, na ukiangalia contractor amepeleka hii kazi vizuri sana, na hii kazi inafaa kufunguliwa na mstahiki rais wetu Daktari William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo mji wetu wa Maungu hatujawahi kuwa na soko ya kisasa kama hii. Tumekuwa tukicomplain hatuna soko, watu wanakaa chini, lakini ukiangalia soko hii ya kisasa iko na mpaka mahali ambapo akina mama wale ambao wana watoto wadogo wanaweza kunyonyesha watoto wao. Iko na lactation room huku ndani. Vile vile pia kuna ICT room. Kuna sehemu ambayo ni ya ICT ambayo iko fully na wifi. Vile vile pia kuna hapa nje kutakuwa for security purpose, kutakuwa na mulika mwizi kubwa ambapo itakuwa inasaidia kwa masuala ya usalama wa wafanyabiashara wa sehemu hii ya soko hii ya Maungu. Vile vile ukiangalia pia kuna ofisi za wale maofisa wa kanjo ama revenue officers, kutakuwa na ofisi hapa na hapa ndani kutakuwa na ofisi mingi sana. Kwa hivyo mwelekezi wangu, twende. Vile vile pia kuna choo ya kisasa, kuna choo ambayo iko na sewage inaitwa na kutakuwa pia na receptacle mahali ya takataka. Yaani watu wa Maungu kweli wameona ya kwamba wameweza kupata ile tunasema huduma mashinani. Ndio maana tunasema ya kwamba hii ndio inaitwa ugatuzi, huduma mashinani, ambapo Rais William Ruto ameweza kukumbuka watu wa Maungu. Kwa hivyo watu wa Maungu tumshukuruni rais wetu William Ruto kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanateseka, mara kubeba mizigo yao kupeleka sijui kwa manyumba za watu, mara wafunge, lakini hapa ni mahali ambapo uko na kifuli yako unafunga unaenda zako nyumbani. Soko ya kisasa, twende tuwapeleke kwa choo. Yaani Maungu hatujawahi pata jengo kama hili, jengo la kisasa. Ni ujenzi ambao unaendelea, haijakamilika, ni ujenzi ambao unaendelea. Ni ujenzi unaendelea. Yaani hapa chini ukiangalia first floor kuna ile stalls 200. Yaani hapa kwa wafanyabiashara 200 watakuwa na stalls. So imagine wafanyabiashara 200 wanafanya kazi hapa. Maungu itainuka ama itainuka? Kama tunavyoona hapa ni mahali ambapo ni kwa kutengeneza ile sewage. Hii ni ya siwa. Wanaendelea kutengeneza siwa hapa, inaendelea. Na nikiangalia iko katika 30%. Tukikuja hapa kwa jumba ama choo, choo inaendelea vizuri sana. Choo ya kisasa hii utadhani ni mansion ya mtu kuishi, lakini ni choo ambayo dhamira yao ni kusaidia watu wa hapa Maungu, wafanyabiashara wa Maungu waweze kujisaidia hapa. Choo ya kisasa, kutakuwa na mahali ya walemavu kujisaidia. Yani choo ya kisasa, mwelekezi wangu akiingia ndani, choo ya kisasa, choo ina marooms kibao. Ehe, ukiangalia, yes, hii ni choo. Hapa pia kuna bafu. Huku pia ni choo na huku pia bado kuna bafu. Kweli kweli Ruto hapa ametusaidia. Ameweza, hatujawahi kukumbukwa toka enzi za miaka ya Kenyatta, miaka ya Moi, miaka ya Uhuru.
Kwa sasa hivi miaka ya kiongozi wetu William Samoei Ruto tumeweza kutambulika na tumeweza kukubaliwa na tumeletewa mradi wa kisasa. Soko hii imechochewa ama imeundwa kuinua biashara za watu wa Maungu na sehemu hii ya Nyangala location na Voi kwa ujumla, under the ile inaitwa Economic Stimulus Program ya kuchochea biashara za sehemu hii ya Maungu zikue. Kama unavyoona kwa sasa hivi tunaingia orofa ya kwanza hapa. Ukiangalia yani jengo linaenda kwa kasi zaidi. Ruto, Mungu akubariki. Watu wanasema oh, sijui nini, lakini ya maendeleo yanaonekana. Sisi hatuna budi kwa kusema Ruto 10 bila break. Imagine jengo kama hili lishai kuonekana wapi? Soko ya wananchi. Soko ya wananchi hapa, kutakuwa na room ya kunyonyesha watoto hapa, kutakuwa na boardroom ya kufanya mikutano, kutakuwa na ofisi za kanjo. Yaani hapa mradi huu naona kama imefika around 60%. Tukiendelea hivi naona hii mradi itakamilika mapema mwaka ujao, ili Rais William Ruto akuje azindue, aifungue rasmi ili iweze kutumika. Maungu tumekuwa kwa muda tukitumia soko ya vibanda, lakini sasa hii soko itaweza kuinua biashara za watu wa Maungu. Watu wa Maungu wataweza kuinuka, biashara zitazidi, pesa itaonekana, watu watatoka mbalimbali kuja kufanya biashara hapa. Ukulima utaendelea, watu watafanya ukulima, watu wa kuuza na manguo, watu wa kuuza nini, watu watakuja hapa. Soko ya kisasa. Ukiangalia zamani wananchi walikuwa wanafanya biashara zao kwa mabati, lakini kwa sasa hivi ukiangalia, wapatie muda wa mwaka ujao watakuwa hapa wakifanya biashara zao na kujenga Kenya yetu, tujenge Maungu, tujenge taifa letu, tujenge Kenya yetu, na vile vile tusisahau kumjenga rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, tukisema ya kwamba Rais William Ruto anahitaji hatamu ya pili, yani second term, ili aweze kutuletea miradi mingi zaidi. Mimi sina la ziada, ila nawaambia ya kwamba Ruto 10 bila break. Asanteni.